Ni ngumu kuamini kuwa mtoto alizaliwa katika hospitali ya Whipps Cross London akawa maarufu wa kutupwa duniani, akiwa ni mfalme katika nchi yake, akiimbwa na kusifika dunia nzima. Atakuja siku moja kumuhitaji mtoto aliyezaliwa mbali na London, huko katika hospitali ya Italiano Garibaldi, Buenos Aires nchini Argentina, kutoka familia ya kawaida kabisa. Ni miaka kadhaa, lakini nikifumba macho yangu ni kama tu juzi naona dunia ilibahatika kushuhudia mechi ambazo David Robert Joseph Beckham akipambana dhidi ya Lionel Andres Messi ama Tomica La Pulga. Beckham akiwa Real Madrid na Messi akiwa katika klabu ya Barcelona. Lakini wakiwa katika ligi ya Hispania walikutana mara mbili. Mara ya kwanza msimu wa 2005-2006 Barcelona wakishinda goli 3-0 dhidi ya Real Madrid. Msimu wa 2006-2007 Real Madrid wakishinda goli 2-0 dhidi ya Barcelona. Lakini wakakutana katika mashindano ya klabu bingwa, Beckham akiwa mwajiriwa PSG na Messi akiwa mwajiriwa Barcelona, wakatoka sare bao 2-2, bao 1-1. Beckham anasema katika mechi mojawapo dhidi ya Messi akiwa PSG, alivyokuwa anakimbizwa na Lionel Messi, akafikiria kustaafu baada ya kupitwa pitwa na Messi kirahisi, kaona sasa umri umeenda. Miaka 10 baadaye, Beckham akisherehekea miaka 24 ya ndoa yake na Victoria Beckham Posh, mwanadada maarufu kwelikweli. Sasa David Beckham yeye ni bosi wa Lionel Messi, lakini bosi anayemhitaji mfanyakazi wake zaidi kubadilisha harufu ya biashara yake ya soka katika klabu ya Inter Miami, lakini amemfanya kuwa bosi mwenye heshima katika taifa kubwa la Marekani. Nipe dakika chache tu uone ukubwa wa uhusiano huu mpaka kuwavuta mastaa kubwa kina Kim Kardashian, Serena Williams, DJ Khaled na wengine kwenda uwanjani na kulipa viingilio vikubwa sana. Twende taratibu, lakini fahamu hii timu mmiliki mkuu sio David Beckham na wala si yeye peke yake aliyefanikisha hili. Mpaka sasa Lionel Messi tunamuona katika nchi ya Marekani. Beckham anasema alianza safari ya kuijenga timu ya Inter Miami miaka 10 tu iliyopita, na anasema haikuwa rahisi kama wengi wanavyodhani, na lengo lake kubwa, Beckham aliangalia hadhi ya jiji la Miami, ukubwa wake, akasema lazima atengeneze timu itakayofanikiwa kuleta wachezaji wakubwa ambao watafanana naye, mawazo ya kusaidia Marekani kukuza soka. Leo hii anafuta machozi kwa hisia kumwona Lionel Messi akiwa uwanjani. Mwacheni Beckham amwage machozi kwa sababu haikuwa rahisi kwa Lionel Messi kwenda Marekani na kuacha ofa ya Waarabu wa Al Hilal wa Saudi Arabia ambao walipandisha ofa mpaka pound milioni 522 kwa mwaka kwa miaka mitatu, na maana ilikuwa ni pound bilioni 1.566. Ofa ilikuwa kubwa sana na nono, angemzidi Cristiano Ronaldo ambaye alikwenda Al Nassr na kwa mwaka anaingiza paundi milioni 175. Pia wa Saudi Arabia walimuonesha Messi mahaba ya juu, walimuhitaji sana, walimpa ubalozi wa kuitangaza nchi yao kwa mkataba unamuingizia pound milioni 25 kwa mwaka, na anatembelea sana na familia yake nchini humo katika maeneo mbalimbali. Unaweza kujionea namna ambavyo Lionel Messi amekuwa balozi na picha zake akifika huko waga ni kubwa sana ambazo zimekuwa zikisambaa dunia nzima na kuitangaza nchi Saudi Arabia, maeneo ya kutembelea, vivutio na vitu vya gharama ama vya kuvutia ambavyo familia inaweza kunufaika navyo huko Saudi Arabia. Kumbuka akiwa Ufaransa PSG kwa mwaka alikuwa anaingiza karibu pound milioni 103, lakini Messi amekubali kwenda Marekani Inter Miami ambako anaingiza kwa mwaka dola milioni 50 mpaka 60. Hebu sikiliza, wa Saudi Arabia ilikuwa ni pound milioni 522, PSG pound milioni 103, lakini anakwenda katika nchi ambayo anapata chini ya dola milioni 60 kwa mwaka. Sasa swali, kwa nini Messi kaenda nchini Marekani ili hali alipata ofa kubwa zaidi katika maisha yake? Timu ya Inter Miami Inamilikiwa na Jorge Mas na wamiliki wenza ni David Beckham na mdogo wake Jose Mas. Sasa mmiliki mkuu wa timu hii Jorge Mas anasema ilichukua miaka 3.5 kuweza kukamilisha dili hili. Si rahisi kama wanavyodhani. Anadai alianza kuzungumza na Messi akiwa Barcelona, akiwa anakaribia kuondoka. Toka wakati huo amefanya mazungumzo mengi sana. Pia mmiliki mwenza wa Inter Miami David Beckham naye alitumia njia nyingi kuhakikisha anamshawishi na amekutana naye mara kadhaa katika majiji kama Barcelona, Miami, Rosario na hata Doha, Katari. Ni kweli Messi anakiri miaka yake miwili ya PSG ilikuwa ya huzuni kubwa pengine kuliko miaka yake ya mwisho katika timu ya Barcelona, na familia ikagundua Messi hana furaha ambayo alikwenda kurudi baada ya kufanikiwa kushinda kombe dunia kule Qatar na timu yake ya taifa ya Argentina. Baada ya hapo Messi alihitaji kuwa sehemu yenye furaha zaidi. Sasa tunaziangalia sababu ambazo zimechagiza Messi kwenda Marekani na kutokwenda katika nchi ya Saudi Arabia. Inawezekana familia yake kutokana na kuhitaji kukaa sehemu yenye furaha ikawa ni sababu. Inawezekana kutokana na utamaduni wa watu wengi wa Latin Amerika Kusini, Marekani ni sehemu mojawapo ambao wanafurahia kuishi, na katika utafutaji watu wengi wanawaza kwenda Marekani na kutoboa maisha. Nikupe siri tu, Miami aliko Messi kwa takwimu za mwaka 2020-2021, asilimia 72 ni Walatini. Yani lugha inayozungumzwa Miami zaidi ni lugha ya Kispanyola. Walatini wanazungumza sana, na Messi na familia yake ni sehemu ambayo pia watafurahia kuishi. Sio lugha tu, kuanzia airport ukifika Miami, lugha ya Kispanyola na Walatini wengi unawaona wakifanya biashara, vyakula, utamaduni, muziki ni kama wako Argentina ama Amerika Kusini ama wako Colombia ama Venezuela. Na hata ukisikiliza nyimbo ambazo zinapigwa katika uwanja wa Inter Miami, zote hizi unazisikia nyimbo za Kilatini zinapigwa. Kwa hiyo Messi anajihisi yuko Amerika Kusini, anajihisi yuko Argentina. Kama ufahamu tu, kuanzia miaka 1959 wafanyakazi wakimbizi wa Cuba waliingia Marekani, Miami, kuanzia maeneo yote, airport, mashuleni. Lugha ya Kilatini ndio lugha kuu, mpaka wafanyabiashara wakubwa walianza mapema kufanya kampeni ya kumuita Messi. Mfano Carlos Delfino ambaye aliondoka Argentina miaka 20 iliyopita, yeye anamiliki biashara zake nchini Marekani, na aliweza kutengeneza picha nyingi mtaani za kumhamasisha Messi kwamba karibu Miami ni sehemu kama nyumbani. Sababu nyingine, Messi aliwaambia Barcelona kwamba sasa kwa umri wake hahitaji kucheza katika ligi ambayo ina presha kubwa ama ushindani mkubwa, na hataki katika klabu ambayo ina presha kubwa na malengo makubwa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kwenda katika sehemu ambako kutakuwa na presha. Mfano Inter Miami ama ligi ya Marekani inafanya biashara, inahitaji biashara zaidi. Kwa hiyo presha ni ndogo kwa Lionel Messi kutokana na ubora wake, maana hajaisha mpaka sasa tayari ashaweka kambani na takriban bao 3. Unaweza kuona kwamba anafurahia maisha ya Marekani. Sasa hii ndio sababu nzito zaidi, ndio sababu yenye mashiko zaidi. Nikupe siri, Lionel Messi akistaafu soka anakuwa ni moja ya wamiliki wa klabu ya Inter Miami. Yaani katika mkataba wake anaweza kuingia katika umiliki wa timu ya Inter Miami kama alivyo David Beckham. Kwa hiyo ndio maana Messi ana furaha sana hivi sasa, anaipambania timu ya Inter Miami kwa sababu anajua hii ni biashara yake katika siku za usoni. Messi kwenda katika timu ya Inter Miami, maisha yamebadilika kwa sababu kwa kawaida na ilikuwa ni kwa tiketi za kawaida tu kwenda kuangalia Inter Miami ilikuwa ni $40, lakini sasa ni $300. Lakini pia daraja la pili ilikuwa ni $152, sasa ni $850. Messi amefanya mchezo wa soka uwe maarufu Marekani. David Beckham aliusogeza, lakini Messi kauzidisha zaidi kwa sababu Marekani, American football ni maarufu zaidi. Ili useme mchezo wa mpira wa miguu natakiwa useme soka. Ukisema football Utaonyeshwa kitu kingine kabisa. Ndiko ambako mashabiki wengi wanaingia uwanjani, ndiko ambako shughuli kubwa zinakuwa zina umaarufu. Unafahamu tamasha la Super Bowl ambalo wasanii hadi wanaomba wakubwa kina Beyonce wakaperform kwa sababu ni tukio ambalo linafuatiliwa na watu wengi zaidi. Lakini Messi huenda akarejesha ile hadhi. Watu maarufu waliopagawa na Messi mpaka sasa, Kim Kardashian ni mmoja wa mastaa waliopamba mechi ya kwanza Lionel Messi akiwa na watoto wake ambao aliwapata akiwa na Kanye West. Mwenyewe amezungumza kuwa wanao wamekuwa na msukumo mkubwa kuhusu Messi na ni shujaa wao atakaoenda kumuona, na akiwa amesema katika maisha yake alipata kucheza kabumbu akiwa na miaka 5 6. Kwa hiyo anafurahia kuwa na watoto wake wanapenda soka na anafanya tour, na hivi karibuni pia ataenda kwa Cristiano Ronaldo. Serena Williams, mshindi mara 23 wa mataji ya Grand Slam. Grand Slam ni mataji makubwa ya tennis. Nazungumzia French Open, US Open, Wimbledon. Sasa huyu katwaa mara 23. Naye pia alikaa na Kim Kardashian pamoja wakiweza kufurahia ujio wa Messi wakiwa na familia zao. LeBron James, MVP mara 4 na bingwa mara 4 wa NBA, naye alikwenda uwanjani na alipata fursa ya kukutana na Messi. Ukikaa VIP unaweza kuambia Messi, ukaweza kumhug kama unavyoona kwa LeBron James, lakini pia kwa upande wa Camila Cabello. DJ Khaled katika mechi ya pili ya Messi, yeye ndo aliteka vyombo vya habari kwa sababu mtoto wake Asad alikuwa analia kwa amepata fursa ya kuingia uwanjani na Messi. Unajua wachezaji wakiingia wanaingia na watoto. Hasa aliingia na Messi, alikuwa analia kabisa, aamini kama Lionel Messi, bingwa wa kombe ya dunia, mchezaji bora, mwenye tuzo nyingi za Ballon d'Or, yuko nyuma yake anashikwa na Lionel Messi. Ilikuwa ni kitu kikubwa. Kumbuka huyu baba yake ni star, anakutana wasanii wakubwa, lakini alitoa machozi kuona iko sambamba na Lionel Messi. Camila Cabello, huyu ni moja ya Walatini maarufu sana kutoka Cuba. Yeye pia alipagawa na ujio wa Lionel Messi, akiandika ujumbe mkubwa katika mtandao wa Twitter akimshukuru pia David Beckham na Victoria Beckham kwa sababu hii burudani wanaipata kupitia kwa Lionel Messi. David Beckham alivyokuja Marekani alisababisha sheria mpya itungwe ambayo inaitwa David Beckham, kwa sababu Marekani walikuwa na sheria zao kuhusu kusajili wachezaji kwa gharama kubwa zaidi na mishahara mikubwa ambayo itokani na timu. Kwa waliweka sheria na wakaweka idadi ya watu ambao hawataki kuzidi. Sasa hapa Lionel Messi ujio wake yeye anaweza kusababisha msuguano mmoja mkubwa sana. Lionel Messi hajawahi kucheza viwanja vya bandia katika umri wake akiwa mtu mzima. Sasa kuna timu ya Atlanta wao wana nyasi bandia na Lionel Messi hachezagi kwenye nyasi bandia. Huwezi kumwalika kwenye nyasi bandia Messi akacheza hata siku moja. Sasa kuna mvutano mkubwa kama ataweza kushawishiwa kucheza mechi dhidi ya Atlanta, na watu wengi wanahisi atakaa nje. Mpaka sasa Lionel Messi mwenyewe hajazungumza kama mechi dhidi ya Atlanta ambayo inafundishwa na kocha wake wa zamani Gerardo Tata Martino, kama atakubali kucheza katika uwanja wa nyasi bandia. Messi hajazungumza, lakini hiki ndicho ambacho kinasubiriwa zaidi huko Marekani, kama Messi atasusia kucheza mechi dhidi ya Atlanta.